Acha subiri kidogo.
Evans, ngoja nikusaidie kitu kimoja, si ndio? Nani anamkumbuka Kimpotiki?
Tumkumbuka.
Kwa nini Kimpotiki alifukuzwa Yanga? Na wakati anafukuzwa timu ilikuwa na matokeo gani?
So Hans, naona unaungana na Evans kwamba mechi ya leo ni 50 kwa 50 kutokana na hicho ambacho kinaendelea hivi sasa.
No, swali langu tu kwanza mnijibu kwa Kimpotiki.
No, alifukuzwa kwa
Si mpira wake.
Kimpotiki alikuwa anashinda,
sababu viongozi hawakuridhika na jinsi ambavyo
Performance.
timu ilikuwa inacheza.
timu ilikuwa inafunga ilikuwa inaonekana inafunga kwa set pieces zaidi kuliko kucheza mpira.
Lakini umeona, lakini ukienda kuangalia timu ilikuwa inashinda mechi. Kwa hiyo mimi ninavyokuambia timu kubwa always zinatakiwa kushinda kwa ushawishi. Hiyo ni kitu ambacho utakikuta sehemu yoyote kwenye timu kubwa. Mechi ya leo ni mechi ngumu. Sitokee mtu akakwambia ni mechi nyepesi. Kwanza kutokana na historia ya hii fixture yenyewe kati ya Yanga na Mbeya City. Historia ya hii mechi ni historia ambayo imekaa kushoto kwa Yanga. I mean, tunazungumza mechi 8 za mwisho kati ya Mbeya City na Yanga. Yanga ameshinda mechi 2 tu kwenye mechi 8 za mwisho alipokutana. Na mara ya mwisho Yanga kwenda kushinda ugenini kwa Mbeya City ni mwaka 2018. Kwa zimepita mechi 4 Yanga anasafiri kwenda Mbeya City pasipokuwa na matokeo ya ushindi.
Harudi na alama 3.
Of course. Kwa hiyo history tu ya hii fixture yenyewe ina define kwamba hii mechi ni ngumu.
Ngo.
Na ukiwatazama Mbeya City ni newcomers kwa maana wamepanda daraja. Lakini wana mwalimu ambaye ana experience, anaijua ligi kwa maana ya Malale 50, ana hiyo experience na ni miongoni mwa walimu ambao hawana hype, hawana majina makubwa, lakini anaifanya kazi yake vizuri kwa wakati.
Hata baadhi ya wachezaji wao wengine wameshacheza ligi, wana experience.
Sasa tazama kikosi. Kwa mfano ukimtazama Ibrahim Hami kwenye defense, experience, quality iko pale. Ukimtazama David Mwasa, experience, quality iko pale. Yaya Mbegu, experience, quality iko pale. Mtazame mtu kama Vitalis Mayanga, mtazame Kiombo, mtazame Mateo Anton, si ndio?
Ambokile yuko pale.
Yupo.
Ambokile pia yuko pale. Unaweza ukataja wachezaji 6 mpaka 7 ni aina ya wachezaji ambao wanaijua ligi na at ease na wakiwa kwenye ubora wao, si ndio?
Na wamecheza na Yanga kwenye mechi tofauti tofauti.
Ndio, wakiwa kwenye ubora wao wana uwezo wa kusababishia matatizo. Kwa hiyo mechi ya leo, kitu cha kwanza Romain Folz anatakiwa kuzungumza na wachezaji wake ambao wako usingizini, hawajaamka, hawajaanza msimu. Leo waamke.
Kuna ambao hawajaamka pale.
Kama wapo wako usingizini, waamke. Msimu umefanyaje?
Umeanza.
Taja mmoja hapo.
Umeanza.
Kwa unavyoona.
Si ndio akina Balakonte? Majina makubwa wamesajiliwa kwa pesa nyingi, lakini bado hawajatana.
Wanaogopa kupewa mpira.
Of course, lazima tuseme ukweli. Unajua mimi sitaki
So, Musa Balakonte ana jina gani kubwa? Kalipatia jina kubwa kwenye usajili hapa hapa.
no, unapotoka Tunisia, Sfaxien ni timu kubwa, ni mchezaji mkubwa na amesajiliwa kwa
Utachafua vyombo vya habari lakini.
Huko.
pesa nyingi, analipwa pesa nyingi. So tayari ni profile kubwa. So lazima amke usingizini, you understand?
Ndio.
Of course hata Kouma bado sijamuona Kouma yule ambaye of course, no, sio kumpa kichwa, tulimtarajia, bado inabidi apush
Tulimpa kichwa, tulimtengeneza kaona.
Ana mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje.
zaidi. So inabidi a turn up, you understand? I'm sure mechi ya leo Yanga wanamhitaji a fit Pacome, wanamhitaji a fit Dumbia. I think wanamhitaji zaidi a fit Andy Boyeli. Kwa sababu gani? Mbeya City ni aina ya timu ambayo dakika ya kwanza mpaka dakika 30 kuja 45 itataka kumchanganya mpinzani. Wata sit back, watakuwa compact, watakusubiri and then watakukamata kwenye counter attack. Kwa hiyo the more unavopush, unapush kuwafungua, hauwafungui, muda unasogea, ndivyo ambavyo unachanganyikiwa. Muda mwingine una lose concentration. Na hapo ukiwa na watu kama akina Habibu Kyombo, umewataja akina Vitalis Mayanga, akina Mateo Anthony, ni wazuri kwenye counter attack, wana uwezo wa kukufunga kwenye counter attack na kukuta mechi inaharibika. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Yanga wanahitaji wachezaji wao wawe kwenye level kubwa, yani 100% kwamba wanaotaka mchezo. Na hapo ndo wanahitaji creativity ya Pacome na Dumbia, kwa sababu mimi naiona Yanga ya tofauti yenye Dumbia na Yanga ambayo haina Dumbia. Yanga yenye Dumbia inakuwa na creativity ya kutosha.
Dumbia ana uwezo wa kuvunja vunja ile safu ya ulinzi ya timu pinzani. Dumbia ana uwezo wa kuwachezesha mawinga wote pembeni. Dumbia ana uwezo wa kupiga zile pasi mshono ambazo zinavunja defense kwenye zoni ya 14 kwenda moja kwa moja kwa Andy Boyeli ambaye anakuwa amefanya movements za kuchongwa kwenye box. So ukiwa na Dumbia kwenye zoni ya 14 means no, juzi alipata knock, alikuwa na shida kidogo.
Lakini mwalimu hapendi kuanza naye sana mara nyingi.
Ndio maana nimekuambia leo anamhitaji fit Dumbia.
Okay.
Kwa hiyo mechi zote ambazo Dumbia amekuwepo nimekuwa naiona Yanga ambayo ina creativity.
Okay.
Hata mechi ya dabi nadhani mnakumbuka.
Yeah.
First half Yanga ilikuwa dili dali dili dali dili dali, huoni creativity yoyote. And then sabu moja tu first half, Mohamed Dumbia nyanyuka ingia, ndio pale tukaanza kuiona defense ya Simba inamegwa. Ni kwa sababu ana huo mguu na IQ ya kufanya vitu vitoke. So wanamhitaji fit Pacome, wanamhitaji fit Dumbia, lakini Andy Boyeli. Nitakwambia kwa nini Boyeli. Nimeshuhudia mechi ya Mbeya City juzi na Azam. Azam waliwapa wakati mgumu sana na mipira ya cross. Hata ukiangalia goli la kwanza ambalo alifunga Saduni ilikuwa ni cross. Azam walikuwa wanapiga sana cross kwenye box. So namhitaji Andy Boyeli kwa sababu ni dominant hewani. Na pembeni kama na Israel Mwenda, pembeni nina Shadrack Boka au Zimbo, yoyote atakayekuwa ameanza, na uhakika muda wote atakuwa na overlap.
Boyeli amefunga goli gani la namna hiyo?
Si huko alikotoka alikuwa anafunga magoli ya vichwa.
Ni huko. Lakini sasa hivi hapa mambo yana
Ndio maana nimekuambia namhitaji fit.
Sasa Juma, kwani mechi ngapi amecheza?
Lakini ni mechi ngapi amecheza Boyeli?
Yaani unajua mimi moja kati ya vitu ambavyo huwa vinanishangaza, alafu Dube huyo huyo akikosa magoli watu wanakuja wanalaumu.
si bora uende sasa na Dube. Dube amewahi kucheza Mbeya pale.
Yaani ndio maana nikakwambiaje, wazungu wanakwambia kwamba huwezi kula keki yako alafu bado ukaiona. Yaani tunasahau kwamba mpira hivi, umeona hivi Hansi alivyozungumza, at the end of the day mechi ikienda kuchezwa pale, mechi inakupeleka kwenye mazingira yake tofauti na kile ambacho sisi tunakiamini. Ndio maana hata tukirudi kwenye maneno ya kocha, sawa? Kama umemsikiliza vizuri kocha, kuna kitu ambacho sijamsikia yoyote kwenu akikinukuu. Sawa? Kocha amesema kwamba Yanga ameikuta ina dominate mpira wa ndani, na mandate aliyopewa yeye ni kuwapeleka sehemu ambayo hawajawahi kufika kwenye michuano ya kimataifa. Sawa, na ndio maana akasema kwamba mnapoona mabadiliko kaeni mkijua kwamba anatengeneza timu ambayo lengo ni kufika sehemu ambako hamjafika. So katika hali ya kawaida ukiwa unajua kwamba hiyo ndio mandate yake, huwezi ukaanza kumdai identity au mpira mzuri sasa hivi kuliko kupata matokeo, kwa sababu sasa hivi yuko kwenye building phase, na dilema alionayo ni kwamba ana kikosi cha regulars ambacho kiko kinaweza kupata matokeo. Lazima aintegrate wale hicho kikosi cha regulars msimu uliopita kilifeli kwenye michuano ya CAF Champions League na hakuna mtu ambaye alikuwa anakosekana.
Kimataifa.
Kwa hiyo haya usajili uliofanyika sasa hivi, the aim ni kuipeleka Yanga mbali kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hawa watu wote ambao wanaingiza kidogo kidogo na integrate kwenye timu, lengo ni kuimprove timu, sio hapa ndani ambako matokeo wanaweza kuyapata tu by just showing up. Kwa sababu kwa mfano huu mchezo dhidi ya Mbeya, I agree partly na hiki anachokisema Hans kwa sababu ya hiyo historia.
Hapa anapatikana tu.
Lakini hizo historia za kwamba Yanga imeshinda mechi mbili katika mechi 8, kila mechi ambayo Yanga kupata matokeo ilikuwa na struggle yake. Kwa mfano kuna mechi ya 3-3 hapo ambayo Mbeya City walipata magoli dakika 53 za mwanzo, Yanga wakaanza comeback, bao la tatu likapatikana dakika 90. Ni mechi ambayo hupaswi kuiangalia kwa mjumuiko. Ina changamoto za no, twende taratibu basi.
Lakini ipo tayari, inakuwa tayari kwenye historia.
Iko kwenye historia, ndio maana nasemaje, hatuzungumzi generically. Ukiisolate kila mechi ilikuwa na changamoto yake. Kuna mechi ambayo Yanga Mbeya City kafungwa 2-0 na ile alifunga goli zote. That was a season ambayo Yanga alishinda mechi moja na nyingine akatoka draw. Kwa hiyo kila mechi ina challenges zake. Mechi dhidi ya Azam mimi nimeiangalia yote dakika ya kwanza mpaka 90. Sikuwaona Azam wakicheza mpira mzuri sana. Walipata matokeo kwa sababu ya makosa ambayo mabeki na goalkeeper wa Mbeya City alikuwa anayafanya, ambayo yakijirudia tena leo itakuwa ni ile ile outcome, ni ile ile kwamba Yanga atapata matokeo, na ndio kitu ambacho watu wanakitegemea. Kwa hiyo kama mkimsikiliza kocha na maneno aliyozungumza kwa umakini, mtaelewa kwamba anaijenga timu na bado yuko kwenye hatua ambayo mtihani wake wa kwanza tutauona timu ikiwa kwenye hatua ya makundi.
Usiwe na haraka na maisha.
Ndio.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.